Na wakati wa hafla hiyo, tamko la naibu rais Dkt. William Ruto kimzaha limeibua mihemko ya kisiasa na kudunisha kiini cha jumuiko hilo la maombi. Naibu Rais Ruto akijibu ombi la Micheal Hasting kutoka Uingereza alipendekeza kimzaha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kujaza pengo litakaloachwa na Theresa May aliyeazimia kujiuzulu nchini Uingereza. Francis Gachuri na taarifa hiyo.
Kwaya ya bunge iking'ang'ana kuteka anga kwa ngoma za ibada. Lakini semi za hapa na pale zilizonuiwa kuleta tabasamu katika nyoyo za waliohudhuria zikaonekana kuchukua mkondo tofauti. Dr. Micheal Hasting kutoka Uingereza aliyetwikwa jukumu la kutoa hotuba maalum katika hafla ya 17 ya maombi ya kitaifa, akitoa ombi kufuatia zogo la uongozi nchini humo na tangazo la kujiuzulu kwa waziri mkuu Theresa May.
You might have noticed we have a little political turbulence at the moment, and we're just wondering if you have a spare prime minister around we could...
Your request for a prime minister.
Ruto kimzaha akipendekeza aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ajaze pengo la Theresa May aondokapo.
We have a retired one in Kenya, and since the constitution has abolished the position of prime minister in Kenya, so he may not have it anytime soon. So we will send you his CV. Maybe you can consider.
Semi hizo zikiibua cheche, wabunge na uongozi wa chama cha ODM wakidai Ruto ana mazoea ya kumkejeli Odinga kisiasa.
People need to be a bit more serious about the times when they approach God. They should be approaching God in supplication. Sio na kiburi, sio na maringo, sio kwa kukejeli wenzako. Kwa sababu maombi kama hayo, mimi naamini vile Atandi amesema, Mwenyezi Mungu hatayapokea hayo maombi.
Si siri kuwa Odinga na Ruto hawapatani kisiasa, na mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Odinga maarufu the handshake yamezidisha uhasama kati yao. Ruto mara kwa mara akidai Odinga anatumia handshake kuvuruga mahesabu ya siasa za urithi mwaka 2022 na ndiye chanzo cha mikwaruzano inayoshuhudiwa katika jumba la Jubilee.
But when you turn prayers into attacking fellow leaders, I believe those prayers, God will not answer them.
Na Rais Kenyatta anaelewa fika uhasama ulioko na hata ana wazo kuhusu swala hili.
By the way, you've just been given an offer of one. I have a couple more I'd like to donate to you. At least for the next 3 years, give me peace.
Na hicho ndicho kitendawili cha siasa na wanasiasa hata kwenye maombi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.